Hujambo na karibu sana katika channel yetu ya Kiswanta TV, channel ambayo inapatikana kwenye YouTube. Basi unaweza ukasubscribe au ukacomment na kulike ili baadaye uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notifications ambazo zinatokea katika kwako iwapo tutaweza kuupload video zetu. Leo kuna mada nzito. Kuna mada nzito ambayo nataka tushare mimi na wewe katika maongezi haya ambayo tutayafanya hapa. Kumetokea msiba mkubwa hapa kule nchini Uingereza ambapo malkia wa nchi hiyo Elizabeth amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 96, akiongoza taifa hilo kwa miaka 70. Alipochukua uongozi alikuwa na miaka 26. Baada ya malkia kufa, kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti ya watu mbalimbali. Kwanza kabisa wengine tunaomboleza, lakini wakatokea wanaharakati wengine wakisema kwamba haina haja ya kuomboleza msiba huyo mama bibi, kwa sababu hao sisi walitufanya vibaya sana. Sijui wanasema ile crown yake ya queen ndio imewekwa almasi kubwa kabisa kupatikana katika Afrika ambayo thamani yake zaidi ya dola milioni 400. Ikiwa mambo mengi yamesemwa hapa, ikiwa kama queen ndio mtu ambaye husababisha nchi nyingi za Afrika kuwa maskini kwa sababu wao walitutawala. Guys, tumekwenda shule kidogo, tumesoma shule kiasi, wengine hatukubahatika kuwa na shule kubwa, lakini sisi tunaamini ukipata elimu darasani kuanzia kindergarten, primary school, ukakaa na secondary, chuo kidogo, ukaenda kozi mbalimbali, hata usiwe na degree, usiwe na masters na PhD, lakini utakuwa at least umeweza kusafisha akili yako na ukawa na unaweza ukakaa mbele za watu na ukaongea na wakajua wewe unaongea kitu gani, sababu tayari kuna exposure nyingi sana. Nchi nyingi za duniani zimekuwa colonized, ukiacha Afrika, hata huko Ulaya kwenyewe na Ujerumani na Uingereza, Faransa ndio nchi ambazo zimekuwa zikiweza kucolonize nchi nyingi sana. Hata Amerika nayo imekuwa colonized by England, UK. Kwa hiyo sio sisi tu pekee yetu wa kulia, labda tuna kuweza kukalia kwa kuchelewa kupata independence, ni freedom yako. Umepata lini? Wengine wamepata zamani, wengine wamepata miaka labda 20, wengine miaka 30, 40, wengine 50, 60, 70 na kuendelea, whatever. Lakini ukweli ni kwamba hakuna asiyekuwa colonized. Wengi tumekuwa colonized. Na labda kidogo tupe darasa kidogo. Unajua unapozungumza mada kama hizi nzito, lazima kidogo tudarisishe kidogo watu waweze kukumbuka back in days what happened. Nature ya community ama society ama empire yoyote ile ina nature mbili, strong and weak. Sasa zamani kulikuwa kuna jamii nyingi na empire nyingi. Zile empire ambazo ni strong zilikuwa na tabia kwenda kuconquer ama kuvamia na kuteka zile empire ambazo ni weak, kuweza kujiongezea utawala na kuwa kama ni ng'ombe wawe na wengi, kama ni mali, miji na nini ipanuke. Na kulikuwa na reasons kwa nini empires zilikuwa zina rise na kufail. Reasons zilikuwepo, tulikuwa tunasoma shule long time ago. Sasa kulikuwa na mabara mengi, acha na hii masuala ya scramble and partition in Africa, kugawana nchi na nini, lakini kulikuwa kuna mabara yote yalikuwepo. Kulikuwa kuna Europe, America, Asia, sijui Pacific, Afrika yalikuwepo. Sasa nature ya watu ni kwamba katika mabara haya lazima watu wengine walikuwa na nguvu. Walikuwa na nguvu. Kama walikuwa na nguvu, basi wao ndio wanaweza wakatoka wakaenda kuconquer mabara mengine ama nchi nyingine, lengo kubwa likiwa ni kuweza kujipanua, kuwa super power, kujiongezea mali, kujiongezea kila kitu. Hiyo ni nature ya binadamu. Sasa ikitokea wakoloni Waingereza wao walitaka ku explore, wakatumia explorer kama missionaries kuja Afrika, kuja kama kuspread religion, lakini hapo hapo kuweza kuexplore na kugundua kuna nini. Walivyokuja Afrika wakagundua Afrika kuna bara lipo, kuna nchi nyingi, na kila mmoja alifikia sehemu yake. Alifikia Tanzania, alifikia Kenya, alifikia Uganda, whatever.
Na baada ya kuona hivyo, wakaona bado kuna fursa huku. Na back in the days, kumbuka kule wale wenzetu wa wazungu walikuwa wameshaendelea, kwa hiyo walikuwa na mashamba, walikuwa wana nini, wana migodi, walikuwa wanatafuta watu wa kufanya kazi, kwa sababu watu wao kule walikuwa kwa weak, walikuwa na magonjwa kama malaria, chicken pox, sijui hizi flu, walikuwa watu hawako resistance wale hasa wa Red Indians na wengine. Wakaamua kuja kutafuta labda kuna watu wengine ambao watakuwa ni more strong, wanaweza kuja kufanya kazi katika mashamba yetu. Hapo ndio ikaanza slave trade. Ilianzia East Africa, baadaye ikaja ile ya West Africa tunaita Trans-Sahara trade ama triangular trade. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni sasa, hapo ilikuwa ni kabla ya Industrial Revolution. Baada ya Industrial Revolution ikaonekana kwamba sasa tumegundua machines, kwa we don't need the manpower, mtu atatumika kidogo tu. Kwa hiyo ndo pale kukaanza na historia ya abolition of slave trade. Wakaja na sababu zao, tumeamua kuabolish biashara ya utumwa kwa sababu sisi Mungu mambo ya binadamu wote ni sawa, utu wa mtu nataka kuwa mtu lazima nawe na utu, umeona eh? Mambo mengi akazungumza, lakini walikuwa baada ya kusucceed kuweza kufanya industrial revolution. Hiyo ni 19 sasa hiyo, umeona eh? Na nchi ya Ujerumani ilikuwa nchi ya kwanza kuendelea kiviwanda, Uingereza na nchi zingine zikafuata, ikaenda hivyo. Sasa baada ya kuvunja biashara ya utumwa, ikawa na inafanyika bado na watu, lakini wao wenyewe wazungu walikuwa wameshai abolish. Sawa, wakabakia tuko nao hapa Tanzania na nchi zingine Afrika, wameweka makambi wanatutawala, lakini hapa hakukaa hivi hivi. Kwa sababu walikuwa wanakaa hapa, waliamua kufika kujenga miundombinu. Walijenga kama railway kwa ajili ya kutransport bidhaa zao kutoka mikoa mmoja kwenda mikoa mingine. Watujengea railway, tunashukuru Mungu. Walijenga shule kwa sababu ya kueducate watu, wakajenga hospitals kwa sababu ya kutibia watu, wakajenga vitu vingi, miundombinu mingi. Sasa baadhi ya viongozi wa Afrika ambao hawa tunaita ni mapioneers wale wa kupigania uhuru, waliona kweli bwana, sasa hivi sisi Afrika tushakuwa washatujengea nyumba, wametuachia maofisi, umeweka mpaka sheria, umeweka mpaka system ya serikali kutoka na kwa wilaya kwa mikoa na nini, yaani ile English system, government system ile ambayo umetuachia sisi na mpaka leo tunatumia hata katika mahakama zetu, katika uongozi wetu, yote ilikuwa umetuachia wakoloni. Ndio maana mpaka leo unaona hata miundo ya majeshi yetu imekaa koloni koloni, sababu wakoloni walikuwa wanatunyanyasa sana. Maana leo ukiona na polisi kutoa makofi, kufanywa nini cha kawaida, ile ilikuwa ni system ya kikoloni. Inabidi tuanze kuboresha vitu vingi, tuache wa ukoloni. Katiba zetu zilikuwa ni za kikoloni. Sasa tumechukua vingi, tumeacha vichache, lakini kwa kweli bado. Sasa tukadai uhuru. Nchi nyingine zilipata kupata uhuru miaka 50, 60 na kitu, wazungu wakaondoka wakatuachia uhuru sisi wa Afrika. The question is, je, ni haki na ni vema kwa baadhi ya viongozi na wananchi au wa Afrika kuendelea kulialia mpaka leo na kuamini kwamba sisi tumeendelea kuwa kutokuwa na maendeleo, tumeendelea kuwa maskini kwa sababu tumetawaliwa na wakoloni, ama wazungu ndio wamesababisha sisi kuwa maskini? Je, hii ni haki? Hiyo ndio mada ya leo ambayo nimesema kwamba unaweza uka comment hapo na uka subscribe na ukaweza kuacha ujumbe wako na tutapitia baadaye tuweze kuona umechangia nini. Sasa guys, tuwekeni sawa. Wakati wazungu sio tutawala, kwa kweli kulikuwa na low technology. Hata kama walikuja huko Afrika wakachimba madini, diamonds, dhahabu, su nini, vitu vingine vingi, rubies, umeona, walikuwa wanachimba kwa kiasi ambacho sio kile ambacho sema walikuwa wameiba. Lakini sasa hivi sisi tuna kwa technology, eh? Sasa kama sasa hivi tuna technology ipo vizuri kabisa, migodi yetu tumempa nani? Tuliwapa wazungu hawa. Tena wakati ambao watu wamesoma, maprofesa, madokta, PhD, wameenda kusaini mikataba kama akina Chief Mangungu wa Msovelo, Boga Street, watu wamekuja wamechukua dhahabu zetu. Tena sasa hivi wamekuja na technology kubwa, kwa wamechimba tutia mashimo. Sasa ulikuwa huru kwa tamaa zako ukafanya hivyo. Ndio wakati mwingine tunasema kwamba inawezekana kipindi ambacho wakoloni sio wanatutawala, hawa baadhi ya viongozi wa Afrika hawakuwa na nia ya dhati kwamba wanataka kutukomboa sisi. Wao walitamani kuishi maisha kama wanaishi wale wazungu. Ndio maana viongozi wengi wa Afrika, ukiangalia West Africa na viongozi wengine, Walikuwa kuchukua nchi wakaja kutunyanyasa, piga watu, wanaua, weka ndani, dhulumu watu, iba mali, jenga Ulaya, weka mafungo makaunti, weka nje, wameiba kweli kweli. Sasa sema hawa walikuwa wanachukia wazungu wanatuibia, lakini wao Waswahili wenzetu hivyo wanafanya hivi, Waafrika wenzetu. Ndio ujue kabisa kwamba mkoloni sio mpaka awe mzungu. To me, to be a colonialist, colonist it's not mpaka wewe uwe mzungu au wewe to be a kaburu, sio lazima wewe mboa ama South Africa mweupe. No, kuwa mkaburu au mkoloni, hata mtu mweusi ukiwa na tabia za kikoloni wewe ni mkoloni, na ukiwa wewe ni tabia za kikaburu ni kaburu. Mifano mingi ipo ya marais wengi na Mobutu na wengine wengi ambao walifanya dhuluma hiyo, kudhulumu Afrika. Wameshindwa hata kuendeleza kile ambacho wameachiwa na wazungu. Tulikuwa na viwanda wameviua, tulikuwa na big plantation za kulima chakula, tule sisi chakula hawalimi. Leo hii Afrika tumekuwa watu wa kuombaomba chakula Ulaya. Sawa, mzungu akukutawala basi unashindwa hata kulima chakula cha kukulisha wewe, una ardhi na rutuba. Mzungu kaondoka hapa, kaacha mito, kaacha ardhi, kaacha bandari, kaacha kila kitu akuachia. Katika miaka uliopata uhuru ulifanya kitu gani to make sure kwamba nchi yako ina prosper? Nyie viongozi wa Afrika mlifanya kitu gani? Lakini mwisho wa siku kila mtu aliangalia tumbo lake na akili yake. Unapata wapi legitimacy leo hii ikiwa viongozi wa Afrika baadhi yenu kukaa kuendelea kutuonyesha kwamba sisi tuko maskini kwa sababu tu kuwa na wazungu? Tuache unafiki. Mlikosea, mliacha kufanya vitu vya maendeleo mkafanya mambo kwenye matumbo yenu. Let me give you another vivid example. Zimbabwe ilikuwa ni basket of Africa. Wale wazungu walikuwa pale walikuwa wanalima mashamba makubwa, large scale farming, wanazalisha vyakula, wanafuga mifugo. Mugabe kipindi hicho alikuwa ni puppet wa wazungu. Alipokofishana nao tu akajifanya sasa yeye ndio mzalendo. Amanda, Yesu nini nini, akachukua ardhi zile, kawaua wazungu, kawapiga, kawadhulumu, akachukua zile ardhi akawapa Waafrika ili waendeleze kulima. Swali langu nakuuliza wewe leo hii, Zimbabwe kuna njaa? Hakuna njaa? Zile ardhi, mashamba walioachia Waafrika wanalima, hawalimi? Hawalimi, wanafanya starehe. Kuna kitu Afrika lazima tujiulize. Ukikosea kwenye base, kwenye foundation, maisha yako yote yanakosea. Viongozi wetu wengi wa Kiafrika walivyochukua, walipata uhuru.